Vile vile zilielekezwa katika ujenzi wa kumbi pacha za mihadhara, twin lecture theater, ambayo ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1008, sababu ni twin lecture theater, kwa upande mmoja ni 504 na upande wa pili ni 504. Na kwa nini bweni la wasichana? Sisi asilimia 65 ya wanafunzi wetu ni wasichana. Pengine sasa hivi kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili wasichana. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa ambao serikali inafanya kwenye vyuo, hasa kwenye taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, ni jitihada mojawapo tunaamini za kujaribu kuwaleta wanafunzi wakae eneo moja. Hii inatusaidia sisi kwanza kwenye kuweza kuwachunga, kwa sababu sasa hivi nimesema sisi tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya stashahada mpaka masters. Kwa hiyo tunao wanafunzi vile vile wa miaka 17 mpaka 14, 19 hapo 20. Hawa walipashwa wawe sekondari, lakini wako kwenye vyuo. Sasa wakikaa nje kutakuwa kuna changamoto nyingi za kimalezi. Kwa hiyo serikali ikiwekeza hivi inawaleta kukaa ndani kwenye campus, na sisi inatusaidia kuweza kuwa monitor, lakini kuweza kuwatengeneza na kuweza kuwafinyanga vizuri, ambao wanafunzi wana changamoto za kuweza kulipa ada, wana changamoto za kuweza ku meet mahitaji ya kila siku. Lakini mwelekeo wetu ni kwamba kuweza kumobilize wadau wengine wengi. Ni mfuko ambao sasa hivi bado hauko strong sana kwa maana ya kuwa na kipato kikubwa kuweza kusomesha, lakini tayari wako wanufaika ambao wako chini ya mfuko huu, na tunaufadhili sisi wenyewe kwanza kwa kujichangisha, lakini kwa taasisi kutenga kiwango fulani cha fedha, lakini kuomba kutoka kwa wadau wetu na wenyewe ili waweze kuchangia. Na pengine labda tumie fursa hii kutoa wito kwa wadau mbalimbali. Tunao mfuko wa Maendeleo Scholarship Fund ambao lengo lake kubwa ni kusomesha watoto wa Kitanzania ambao hawana uwezo lakini wana sifa na wanatamani na wanao uwezo wa kitaaluma wa kuweza kusoma.
Serikali kwa kutambua hilo, tumeajiri zaidi ya maafisa maendeleo ya jamii 3,000 nchi nzima, wanaendelea kufanya kazi kwenye maeneo mbalimbali ya kuhudumia Watanzania. Tunaendelea kuongeza, maanake mahitaji yetu ni zaidi ya 5,200 na kitu hivi. Tunaendelea kuongeza taratibu ili tuweze kuhakikisha kwamba Watanzania popote walipo wanafikiwa na wataalamu.